بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tupo katika mlango wa mwisho kwenye kitabu Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad, ambao ni mlango unaotahadharisha kutokana na bid'a na mambo ya kizushi. Katika majlisi iliyopita tulianza na kipengele cha kwanza ambacho kimebeba kuitambulisha bid'a, aina za bid'a pamoja na hukumu ya kufanya mambo ya kizushi. Leo tunaingia kwenye kipengele cha pili, haithu qala hafidhahu Allah thaniyan dhuhuru albid'i fi hayati almuslimin wal asbab allati addat ila dhalik, kudhihiri kwa mambo ya kizushi kwa Waislamu na sababu zilizopelekea uzushi kudhihiri na kuenea. Qala dhuhuru albid'i fi hayati almuslimina wa tahtahu mas'alatan, kudhihiri kwa bid'a kwenye maisha ya Waislamu, na kwenye kipengele hiki tutazungumzia mambo mawili. La kwanza, waqtu dhuhuri albid'a, kipindi ambacho bid'a zilidhihiri. Bid'a zilianza kudhihiri wakati gani? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam anasema kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa, wa'lam, tambua ewe Muislam, anna 'ammata al-bid'i al-muta'alliqa bil-ilmi wal-ibadat inma waqa fi al-umma fi awakhir al-khulafa'i ar-rashidin. Tambua kwamba bid'a nyingi zinazohusiana na ilmu na ibada, bid'a zinazohusiana na ilmu na bid'a zinazohusiana na ibada. Kuna bid'a katika elimu vile vile, kama vile ilmu al-kalam, Ni ilmu ya kizushi, ni ilmu ambayo inamtoa mtu katika mwelekeo wa kitabu na sunna kumpeleka katika kuitegemea zaidi akili. Na hizi ndio bid'a zilizokuwa zimeshamiri wakati wa kina al-Imamu Ash-Shafi'i. Ndio maana wanaponukuu maneno ya al-Imamu Shafi'i kuhusiana na hukumu ya mtu wa bid'a, wanataja ile bid'a ya ilmu al-kalam. Anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, hukmi fi ahli al-kalami an yudrabu bil-jaridi wa yutafa bihim fi al-ashair wa yuqalu hadha hukmu man tamassaka bil-kalami wa taraka al-kitaba was-sunna au kama qala. Kwa hiyo anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tambua kwamba bid'a nyingi zinazohusiana na ilmu na bid'a zinazohusiana na mambo ya ibada, inma waqa fil umma, bid'a hizi zimetokea katika umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fi awakhiril khulafa'ir rashidin, mwisho mwisho mwa utawala wa wale makhalifa waongofu, makhalifa wane kwa watano. Al-khulafa ar-rashiduna hutajwa makhalifa wanne, lakini hasa ni watano. Watano akiwa ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Sema yeye hatajwi sana kwa sababu kipindi chake cha utawala kilikuwa ni kipindi kifupi, takriban miezi 6, na kilikuwa ni kipindi kilichotawaliwa na fitna. Na ukijumlisha utawala wa hawa makhalifa wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum ajma'in, ili uweze kupata miaka 30 aliyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukhalifa unaofuata muongozo wa utume ni miaka 30, ni lazima uingize ile miezi 6 aliyotawala Al-Hasan ibn Ali. Kwa hiyo anasema mwisho mwisho wa al-Khilafatu Rashida ndio palianza kutokea mambo mbalimbali ya kizushi, kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam haythu qala, kama alivyotukhabarisha mtume pale aliposema, man yaish minkum ba'di, atakayejaliwa kuishi muda kidogo baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira, atashuhudia ikhtilafu nyingi sana. Na hizi ikhtilafu ni ikhtilafu katika dini, Fa'alaykum, basi lazimianeni kipindi hicho, bisunnati, na sunna zangu, sababu kutatokea vitu vingine katika hiki kipindi cha awali. Itakuwa kilichoshika hatamu ni alkitabu wa sunna, lakini itafika wakati patadhihiri bid'a mbalimbali. Kwa hiyo wakati huo rejea yenu iwe ni alkitabu wa sunna. Fa alaikum bisunnati, e tamassaku bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, na miongozo ya wale makhalifa wema walioongoka ambao wataongoza baada yangu. Kwa hiyo hadithi hii inaweza kueleweka kwamba baada ya kipindi kuanzia kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zitaanza kudhihiri bid'a mbalimbali. Qala wa awwalu bid'atin dhaharat, na bid'a ya kwanza iliyodhihiri ni bid'atul qadar. Bid'atul qadar ni bid'a katika masala ya qadar. Likapatikana kundi ambalo linaitwa Alqadariya, na Alqadariya ni tofauti na Qadiria. Kuna Alqadariya na Alqadiriya. Alqadiriya ni kundi la kisufi, sawa sawa, na Alqadariya ni kundi tofauti ambalo limepotea katika mlango wa qadar. Wale makadiria wa zama hizi sio hawa tunaowazungumzia hapa. Makadiria wa hivi sasa ni matariqa ambao hasa wanaitwa Alqadiria, sio Kadiria, ni Qadiria. Sema tu Waswahili tumebananga bananga ikawa Kadiria tena, lakini ni Qadiria. Wa awwalu bid'atin dhaharat bid'atul qadar, na bid'a ya kwanza iliyodhihiri ni bid'a kwenye masala ya qadar. Na hawa Alqadariya kama tulivyoeleza, wao wanasema katika mlango wa qadar, Allah subhana hakuna anachotambua katika matendo ya waja mpaka waja wafanye. Yani Allah hajui tutafanya nini baada ya hii darsa, na ile hali kila mmoja wetu ashapanga kwamba isha nitasalia hapa au msikiti mwingine, baada ya hapo nitakwenda nyumbani au kuna sehemu nitapita, lakini hayo yote Allah hayajui mpaka mtu ayafanye. Ndivyo anavyoamini Alqadariya. Na itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Allah anajua kila tendo la mja kabla mja mwenyewe hajalifanya, bali Allah ndiye aliyelipanga. Qala wa bid'atul irja, lakini vile vile katika bid'a za mwanzo mwanzo kudhihiri ni bid'a ya almurji'a, ambao wao wanasema kauli mbiu yao al-imanu qawlun bila amal, imani ni kauli tu. Ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tayari fanya maasi utakavyofanya, la yadhuru fi imanika shay, maasi hayo hayaathiri chochote katika imani yako. Hawa wanaitwa almurji'a. Wanaitwa nani? Almurji'a. Na kuna mmoja aliwahi kujadiliana nafikiri na alimamu Shafi'i au na mmoja katika wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, akamwambia kwamba al-imanu qaulun, imani ni kauli peke yake. Dalili akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Akamwambia angalia hapa, Allah kataja iman na akataja matendo mema, lakini kaunganisha na wau, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Na katika maana ya wau ni almughayara. Almughayara maana yake hiki ni tofauti na hiki. Illa alladhina amanu, aliman shay, wa amilu salihat wal amalu salih shay'un akhar. Kwa hiyo akamwambia hivi havina mahusiano, ndio maana Allah kavitenganisha kwa wau. Kwa hiyo inawezekana ikawepo imani peke yake bila amal, na hii imani ikawa ni imani sahihi. Alimamu Shafi akamwambia kwa maana hiyo wewe utakuwa unaabudu miungu wawili. Jamaa akahamaki, kivipi? Akamwambia kwa sababu Allah anasema ndani ya Qur'ani, Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribain, Mola wa mashariki mbili na Mola wa magharibi mbili. Kwa hiyo kuna Mola wa mashariki mbili ni tofauti na Mola wa magharibi mbili, kwa sababu kuna wao, Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini. Hapa wewe umenitajia wao kutofautisha kwamba al-imanu shay wal amal shay'un akhar.
Na katika hii aya pia kuna wao. Kwa hiyo ina maana kuna miungu wawili, Mungu wa mashariki na Mungu wa magharibi. Yule jamaa akasema hapana, Mungu ni huyo huyo mmoja, yeye ndo anayemiliki mashariki na yeye ndo anayemiliki magharibi. Basi akamwambia imani vile vile, imani na amal ni kitu kimoja, hata kama imetumika alwau. Ashahid, hizi ni bid'a kongwe zilizoanza kudhihiri, bid'atul irja. Qala wa bid'atu tashayyu'i, lakini vile vile katika bid'a kongwe ni bid'a za ushia, bid'a ya ushia. Hili kundi nalo ni kongwe katika historia, ijapokuwa lilianza kama kundi la kisiasa, lakini mwisho likawa ni kundi la kiitikadi. Na mashia hawa walipitiliza katika kumtukuza Ali radhiallahu ta'ala anhu mpaka wakampa daraja ya uungu, na Ali ibn Abi Talib alilipinga hilo na akawaadhibu baadhi ya wale ambao walikuwa na itikadi hiyo. Qala wal khawarij, na katika bid'a kongwe ni bid'a za makhawarij. Hizi bid'a zote zilidhihiri maswahaba wakiwa bado wako hai, sawa sawa. Na kama bid'a ya khawarij, yani miale yake ilianza kuonekana tangu wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mnamkumbuka yule bwana ambaye anaitwa Dhul Khuwaisira, wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anagawa ngawira, nafikiri ilikuwa ni baada ya vita vya Hawazin na mfano wake. Bwana Mtume wakati anagawa akajitokeza huyu bwana Dhul Khuwaisira akamwambia, ewe Muhammad, fanya uadilifu, hakika ugawaji wako hauna uadilifu. Bwana Mtume akamwambia, nimekula hasara nisipofanya uadilifu. Nani atakuwa mwadilifu kama mimi si mwadilifu? Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamuomba idhini Mtume, ya Rasulullah, naomba unipe idhini nimkate kichwa huyu jamaa. Bwana Mtume akasema mwache, lakini tambueni, yakhruju min dhi hadha, watatoka kwenye mgongo wa huyu bwana watu ambao wanaisoma Qur'an lakini haivuki mishipa yao ya shingo, haipandi juu. Wanaposwali mtazidharau swala zenu, wanaposoma mtadharau kisomo chenu, lakini wanafanya matendo ambayo sio matendo ya sawa. Na hizi sifa alizotaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni sifa za hawa ambao wanaitwa al-Khawarij. Kwa hiyo alitabiri Mtume kwamba huyu bwana mgongoni kwake kutatoka watu wana sifa 1, 2, 3, 4, 5, na hizo sifa ni za al-Khawarij. Qala hadhihi al-bid'u dhaharat fi al-qarni ath-thani, hizi bid'a rasmi hasa zilikuja kudhihiri kwenye karne ya pili na kushika nguvu. Wasahaba mawjudun, na wakati huo masahaba wapo. Taban kudhihiri huku inawezekana na kumaanisha shekhe ni kule kudhihiri kwa kushtadi, lakini kudhihiri kwamba kwa kuchimbuka kabla ya karne ya pili, yani karne ya kwanza. Qala wasahabatu mawjudun, hizi bid'a zilidhihiri na masahaba wangalipo. Waqad ankaru ala ahliha, na waliwapinga wale waliokuja na bid'a hizi. Qala thumma dhaharat bid'atu al-i'tizal, kisha baadaye ikaja kudhihiri bid'a ya al-i'tizal, lile kundi ambalo linaitwa al-Mu'tazila, muasisi wake ni Wasil ibn Ata. Wasil ibn Ata ambaye i'tazala majlis al-Hasan al-Basri, ndio maana kundi likaitwa al-Mu'tazila. Huyu Wasil alijitenga na majlisi ya ilmu iliyokuwa mwalimu wake ni al-Hasan al-Basri. Na chanzo kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, paliulizwa swali kuhusiana na hukmu murtakibil kabira, hukmu ya Muislamu ambaye anafanya dhambi kubwa. Al-Hasan al-Basri jibu lake likawa ni lile jibu la Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba murtakibu al-kabira ni fasiqun bikabiratihi, ni fasiq amefanya dhambi kwa kule kufanya dhambi kubwa. Akitubia taubatan nasuha taba Allahu alayhi fi hadhihi dunya, lakini akifa bighairi tauba fahukmuhu ila Allah, hukumu yake iko mikononi kwa Allah. Akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe, amuingize peponi. Alwasil yeye akajajua akasema hapana, anayefanya dhambi kubwa katika hii dunia fi manzila baina almanzilataini la huwa fil imani wala huwa fil kufr. Akasema hapana, kauli sahihi ni kwamba anayefanya dhambi kubwa katika hii dunia Anakuwa kwenye daraja kati ya daraja mbili, hayuko kwenye iman, hayuko kwenye kufur, yuko hapa katikati kama ashabul a'raf. Wakasema wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama kama atakufa bila ya tauba, mukhalladun fi nar, ataingizwa motoni milele. Lakini kwa kule kutofautiana na shekhe wake akaona huyu sio shekhe tena, akajitenga, akapata wafuasi, ndio akatengeneza kundi la Mu'tazila. Na tulisema al-Mu'tazila wana misingi yao mitano. Ili imani iwe madhubuti lazima misingi hii ipatikane, na tumeitaja katika majlisi iliyopita. Alaysa kadhalika? Msingi wa kwanza tumesema tauhid, na tukaeleza maana ya tauhid wanayokusudia wao. Msingi wa pili al-adlu, tukaeleza maana wanayokusudia. Msingi wa tatu almanzila baina almanzilataini, ambayo chimbuko lake ndiyo hii i'tizal. Msingi wa nne al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Jamil. Msingi wa tano alwa'du walwa'id, al-usud al-khamsa. Misingi mitano hii ya Mu'tazila. Kwa hiyo bid'atul i'tizal ni katika bid'a kongwe pia. Qala wa hadathat alfitanu baina almuslimina, zilidhihiri fitna baina ya Waislamu, fitna mara nyingi hizi za kiutawala. Qala wa dhahara ikhtilafu al-ara'i walmailu ila albid'i wal ahwa, pakadhihiri watu kukhtalifiana katika rai na kumili katika bid'a na mambo ya matamanio. Na ukija katika Daulatul Abbasiya mathalan, hawa Mu'tazila walishika kasi sana, na ndiyo kundi lililokuwa karibu na watawala. Na siku zote utaratibu jinsi ulivyo, mtu wa bid'a akiwa karibu na mtawala, adui yake mkubwa ni mwanasunna kuliko asiyekuwa Muislamu. Ajaribu kufanya kila namna kuchafua njia za wanasunna ili wawekewe vikwazo kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo hata kwa Mu'tazila walikuwa wanawafitinisha sana Ahlus Sunna wal Jamaa kwa watawala, na kuna baadhi ya nyakati walikuwa wanafanikiwa, na tulishaeleza tukio la alimamu Ahmad ibn Hanbal kwenye ile fitna iliyoletwa na Mu'tazila ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Walhaqu anna alqur'ana kalamu Allahi ghairu makhluq, Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'ani si kiumbe, kama ambavyo kuzungumza ni sifa ya Allah na hakuna sifa hata moja katika sifa za Allah ambayo imeumbwa. Na ukisema kuna sifa katika sifa ya Allah ambayo imeumbwa, maana yake kuna kipindi Allah hakuwa na hiyo sifa alafu akaja kujiumbia, na huu ni upungufu na ni kumsifu Allah kwa sifa za mapungufu, wala yajuzu dhalika. Qala wa dhaharat bid'atu at-tasawuf, lakini baadaye zikaja kudhihiri bid'a za masufi. Masufi hawa masufi wameitwa masufi kwa sababu miongoni mwa sababu zilizotajwa, wao wanaamini kuvaa nguo za sufi zile chakavu chakavu ni ishara ya uchamungu. Sawa sawa. Kwa hiyo wakaitwa masufi kunasibishwa na sufi kwa maana aina ya mavazi waliokuwa wanayavaa. Kwa hiyo wameanzia katika mavazi, lakini wakatanua zaidi, hawakuishia katika mavazi. Wao wanaamini kwamba mtu kuishi maisha ambayo hajulikani yuko duniani ama yuko akhira ndio alama ya uchamungu. Kwa hiyo hata kula kwao wao wanajinyima kwa maksudi. Mazingira yao kwa ujumla yanakuwa ni mazingira ambayo hayaeleweki eleweki. Ndio maana katika sufi kuna watu wanaitwa madarueshi. Madarueshi katika lugha nyepesi, yani wapumbavu pumbavu fulani, unaweza ukasema hivyo. Yani ni watu kama vile punguani punguani hivi, akili zao kama vile haziko vizuri, muonekano wao wachafu wachafu. Sasa wale madarueshi ndio kina Ibn Taymiyyah kwa masufi. Nilishawahi kukutana mimi na darueshi mmoja zamani, alikuja kwenye msikiti wa wanasunna, anataka mjadala na wanasunna. Cha ajabu alipoingia pale msikitini akaanza kusoma qul huwallahu, alafu akaambia wenzake wazikiri, yani ikaangushwa zikiri ile ya kukoa kwenye msikiti wa wanasunna, watu wakaunguruma. Basi mwisho wa siku akasema tumeshinda, wakatoka. Yani hajazungumza neno hata moja. Wenyewe wamemleta wale makadiria kwamba leo tumekuja na shekhe, tumekuja na darueshi. Darueshi kaja kukohoa alafu akatoka. Kwa Hiyo usufi ulianza kudhihiri kwa namna hiyo, na masufi mpaka leo ni watu ambao wanaonekana yani kama jamii fulani hivi imejitenga, haipo duniani, lakini akhira pia haijafika. Na hawa masufi wamegawanyika makundi tofauti tofauti, kila kundi limejipa jina kwa mujibu wa kiongozi wa kundi hilo na fikra aliyokuja nayo huyo kiongozi. Kuna kina Shadhilia humo, kuna kina Naqshbandia, sijui kuna Qadiria na majina mengine mbalimbali. Wenyewe wanajiita watu wa tariqa, wa hakadha wanajiita watu wa tariqa. Tariqa maana yake ni njia ambayo ina muasisi, na muasisi huyo si Mtume alayhi salatu wassalam. Na walisema wazi kabisa, sisi watu wa tariqa. Usije ukafikiri ni tariqa ila aljanna, ni tariqa ambayo inaishia kwa shekhe fulani. Ndio maana wana haya majina, Shadhilia, Sheikh Shadhili huyu, Qadiria, sijui kitu gani kitu gani, ni majina ya watu. Qala wa bid'atu albina'i 'ala alquburi ba'da alquruni almufaddala, lakini vile vile baadaye ilikuja kudhihiri bid'a ya kujengea makaburi baada ya kumalizika zile za mabora, bid'a ya kujengea makaburi. Na nyingi kati ya hizi bid'a zinaendelea za masufi ya mashia, na hii bid'a ya kujengea makaburi nayo bado inaendelea. Qala wa hakadha kullama ta'akhkhara alwaqtu zadat albid'u wa tanawwa'at, na hivi ndivyo ilivyo, kila muda unaposonga mbele tukawa mbali na zama za Mtume, basi bid'a nazo zinazidi kudhihiri tena kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa Sheikh ametupa kwa mukhtasari historia jinsi bid'a zilivyoanza. Na taban kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba umma huu utafarikiana mpaka yafike makundi 73. Kwa hiyo limeanza kundi moja, likaja la pili, la tatu, la nne, la tano, alafu mengine yanachimbuka kutoka hayo kwenye makundi mama. Thaniyan, kipengele cha pili, makanu dhuhuri albid'a, sehemu ambazo bid'a zilianza kudhihiri. Qala takhtalifu albuldanu alislamiyya fi dhuhuri albid'i, miji ya Kiislamu inakhtalifiana katika kudhihiri kwa bid'a kwenye miji hiyo. Qala Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, tumsikilize tena Ibn Taymiyyah anasema, fa innal amsar al-kibar, hakika ile miji mikubwa, allati sakanaha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo waliishi katika miji hiyo masahaba, wa kharaja minha alilm, na ikatoka ilmu katika miji hiyo. Masahaba walikuwa wanafundisha. Khamsa ni miji mitano. Alharamani ni haram mbili, alharamu almakki walharamu almadani, yani Makka na Madina. Waliraqani na Iraki mbili ambazo ni Basra na Kufa. Basra na Kufa zinaitwa Iraki mbili. Washam na Sham. Sham ni ibara miji mitano, lakini sasa hivi ukisema Sham tafsiri rahisi ni Syria. Kwa hiyo hii miji mitano, haram mbili, Iraki mbili na Sham, ndio miji ambayo walitawanyika masahaba na wakawa wanafundisha katika miji hiyo. Minha, kutoka kwenye hii miji, kharaja alquranu, Qurani ilitoka huko, ilifundishwa, wakapatikana wasomaji wakubwa kina alimamu al-Kisai pamoja na wengine. Walhadithu, lakini vile vile hadith, walfiqhu na fiqhi, walibada, na hata katika mambo ya ibada hii miji ilikuwa inatajika. Qala wama yatba'u dhalika min umuri alislam, na mambo mengine yanayohusiana na Uislam chimbuko lake ilikuwa ni hii miji. Lakini zaidi ya hapo, wa kharaja min hadhihi al-amsaru bid'u usuliyya ghair al-madinati an-nabawiyya, lakini katika hii miji pia zimetoka zile bid'a, yani wasema bid'a mama zimetoka kwenye miji hii, tofauti na mji wa Madina, huko hakuna bid'a inayoegemezwa na mji wa Madina. Qala falkufa, mfano mji wa Kufa, kharaja minha at-tashayyu' wal-irja', ndio chimbuko la ushia na ndio chimbuko la hawa almurji'a. Wantashara baada dhalika fi ghairiha, baada ya hapo ndio bid'a hii ikaenea. Huu mji wa Kufa ndio mji ambao watu wake walimfanyia khiana al-Ali ibn Abi Talib, lakini pia al-Hussein Ibn Ali alayhi kadhalika. Watu wa Kufa hawa ndio waliomuhadaa kwamba njoo usimpe bai'a Yazid, sisi tunakukubali wewe. Akapokea barua zaidi ya 500 kweli, akafunga safari, lakini kufika hana mfuasi hata huyu hata mmoja. Kwa hiyo hawa ni Shi'atu Ali, walianzia katika mji wa Al-Kufa. Qala wal Basra, na katika mji wa Basra kharaja minha al-qadar wal-i'tizalu wan-nusuk al-fasid, ndipo palipoanzia bid'a ya qadar na mu'tazila na ibada chafu za masufi hao. Wantashara baada dhalika fi ghairiha, lakini baada ya hapo bid'a hiyo ikaenea miji mingine, lakini chimbuko lake ni Basra. Washamu kana fiha au kana biha an-nasb wal-qadar, wale an-nasiba alladhina yansibuna al-ada li Ali ibn Abi Talib. Na katika mji wa Sham palianza ile bid'atu an-nasiba au an-nasiba ni kundi ambalo halimpendi Ali ibn Abi Talib kupitiliza, kwa sababu watu waligawanyika makundi mawili, an-nasiba na ashia. An-nasiba wao wakawa wanamchukia sana Ali, ashia wanampenda Ali kupitiliza. Ahlus Sunna wal Jamaa wako hapa katikati, wanampenda Ali lakini hawamuinui fauka ya daraja yake, wanaamini kwamba kweli ana unasaba na Mtume, lakini mwisho wa siku ni mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, na wanampa nafasi yake kwamba katika ubora alitanguliwa na fulani na fulani, alafu ndio anakuja yeye. Qala amma tajahum, ama bid'a ya tajahum ambayo kiongozi wake alikuwa ni Jahmu ibn Safwan alayhi kadhalika. Hawa wanaitwa aljahmiya, na wao walipinda katika mlango wa al-asma wa sifat. Bid'a hii fa inna ma dhahara fi nahiyati Khurasan wa huwa sharru al-bid'a, ilidhihiri katika miji ya Khurasan, na hii ni bid'a ama ni katika bid'a mbaya. Haya majina ya haya makundi ya kizushi, kina Qadaria, kina Mu'tazila, kina Khawarij, kina Jahmiya, bado yana chembe chembe. Inawezekana tu majina yanayotumika hivi sasa ni tofauti na majina haya yaliyozoeleka, lakini la mushahata fil istilah. Kinachoangaliwa, je, misingi inafanana? Itikadi zinafanana? Kama ndio, hawa ni kitu kimoja, hata kama huyu wa sasa ana jina hili na yule wa zamani ana jina jingine, lakini kama misingi ni ile ile, hawa wote ni millatun wahida. Qala wa kana dhuhuru albid'i bihasabi albu'di 'an ad-dar an-nabawiyya falamma hadathat al-furqa ba'da maqtal Uthman dhaharat bid'atu al-haruriyya. Na kudhihiri kwa bid'a ilikuwa ni kwa mujibu wa umbali kutoka katika mji wa Mtume, yani miji iliyokuwa mbali zaidi ndio ilikuwa na bid'a kubwa zaidi. Na palipotokea ile furqa baada ya kuuliwa kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, dhaharat bid'atu al-haruriyya, ilidhihiri bid'a ya Haruria. Hawa walikuwa wanaishi katika mji wa Harura, wako karibu sana na al-Khawarij. Hawa al-Haruriya ni watu ambao wana tashdidi sana katika nusus. Ndio maana kuna mmoja alikuja kwa Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza masala fulani. Bi Aisha akamwambia, aharuriyatin anti, wewe unatoka Harura, mbona maswali yako yanaonekana kama vile hukinai na dalili? Qala wa amma almadinatu an-nabawiyya, ama katika mji wa Madina, fakanat salimatan min dhuhuri hadhihi albid'a, mji huu ulisalimika na kudhihiri aina hizi za bid'a, alhamdulillah ulibaki salama. Wa in kana biha man huwa mudmirun lidhalika, pamoja na kuwa katika mji wa Madina walikuwepo wale ambao walikuwa wana chembe chembe za hizo aqida au baadhi ya aqida zilizopotea, lakini ule mji wenyewe haukuwa chimbuko. Fakana indahum muhanan madhmuma, yule ambaye alikuwa na itikadi hizo katika mji wa Madina alikuwa ni mtu dhalili mwenye kulaumika. Idh kana bihim qaumun min alqadariyati wa ghairihim, sababu walikuwepo katika mji wa Madina watu katika kundi la Qadaria na makundi mengine, walakin kanu maqhurina dhalilin, hawakuwa na nguvu, walikuwa madhalili, walikuwa wanyonge. Qala bikhilafi at-tashayyu'i wal-irja'i fi al-Kufa, tofauti kabisa na Mashia na Murjia katika mji wa Kufa walikuwa wanajimwaga mwaga, walikuwa wana uhuru. Qala wal-i'tizalu wa bid'u an-nusaki bil Basra, sawa sawa na kundi la Mu'tazila Na hawa wengine wazushi kwenye ibada katika mji wa Basra pia walikuwa na nguvu. Qala wan-nasbu bisham, na nasibia katika mji wa Sham walikuwa na nguvu. Fa innahu kana dhahira, hivi vitu huko vilikuwa vinafanyika wazi wazi. Waliokuwepo katika mji wa Madina katika wazushi hawakuwa na pawa ya kudhihirisha mambo yao kama ilivyokuwa katika miji mingine. Qala waqad thabata fi sahihi an an-nabii sallallahu alayhi wa sallam anna ad-dajjala la yadkhuluha, na imethibiti katika sahihi kwamba Masihu ad-Dajjal hatoingia katika mji wa Madina. Qala walam yazal al-ilmu wal-imanu biha dhahiran ila zamani ashabi Malik, na ilmu ilikuwa imedhihiri na imeenea katika mji wa Madina mpaka zama za wafuasi wa Imamu Malik. Wa hum min ahli al-qarni ar-rabi, na hawa ni katika watu wa karne ya nne. Yani ilikuwa bado mji wa Madina mashallah una hadhi yake, una nafasi yake, na mpaka hivi sasa walillahi alhamdu mji wa Madina ni katika miji ambayo kiilmu kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala ameibarik, bado ina shehena ya wasomi na bado umma wa Kiislamu unafaidika kupitia wasomi waliopo katika miji hiyo. Lakini zaidi ya hapo ni wasomi ambao wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuifundisha sunna na kuitetea sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah awape nguvu na atakabali juhudi zao. Qala fa amma al-a'saru thalatha al-mufaddala, ama zile zama karne tatu bora, khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, katika zile karne bora au zama bora, falam yakun fiha bilmadinati an-nabawiyya bid'atun dhahiratun albatta, katika zama hizo hapakuwa na bid'a iliyodhihiri katika mji wa Madina. Wala kharaja minha bid'atun fi usuli ad-din albatta kama kharaja min sa'iri al-amsar, wala hapaja dhihiri bid'a katika misingi ya dini asilani kama zilivyodhihiri bid'a katika miji mingine. Ijapokuwa mpaka hivi sasa watu wakienda kule kuna mambo ya kizushi wanayafanya, kuna mambo ya bid'a yanafanywa na baadhi ya mahujaji, hasa hasa wakiwemo mahujaji wa kishia. Hawa wana mambo mingi wanafanya ambayo ni mambo ya kizushi, lakini ni msimu tu, baada ya hapo wanarudi. Lakini pamoja na hivyo bado wale walinzi wanajaribu kuzuia mambo ya munkarat, hususan katika hii misimu ambayo watu wanachanganyika kadiri ya uwezo wao. Nafikiri kwa wale waliojaliwa kufika katika miji ile wanaona jinsi gani hata mapolisi wanavyopambana. Mara nyingine utakuta mtu kang'ang'ania kile kitambara cha Al-Kaaba, ataka apate angalau kipande apeleke kwao, iwe ni mtaji wa kufanyia kazi. Nafikiri ndio maana katika msimu wa hija kile kitambara kinapandishwa, na kama kingekuwa chini mpaka hija inamalizika, sidhani kama kingebaki salama. Kila mtu angeondoka na kipande chake kadri ya vile ambavyo inawezekana. Wengine huja na nguo kabisa kwenye Al-Kaaba pale, akaifutafuta alafu anaitia kwenye begi. Hii nguo akirudi nayo mjini kwake huko, basi itakuwa ni nguo ambayo ina karama. Hii nguo ina heshima, inaweza ikatumika kwenye dua na mambo mengine mbalimbali, kinyume na utaratibu wa Uislamu. Alasbabu allati addat ila dhuhuri albid'ah. Baada ya kujua hii historia fupi, wakati wa kudhihiri kwa bid'a na baadhi ya miji iliyoshika hatamu kwenye bid'a, tuangalie sababu zilizopelekea kudhihiri kwa bid'a, na katika umuhimu wa kuzitambua sababu ili tuweze kuepukana nazo. Sababu hizi ni sababu ambazo zikipatikana lazima bid'a nazo zitapatikana. Mimma la shakka fihi anna al-i'tisama bil-kitabi was-sunna fihi manjatun min al-wuqu'i fi al-bid'i wad-dalal. Hakuna shaka kwamba kushikamana na kitabu na sunna ni sababu ya kusalimika na kuingia kwenye mambo ya bid'a na mambo ya upotevu. Qala ta'ala, Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni mkitaka kusalimika. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vinjia njia vile vilivyochepuka ambavyo ni vinjia vya shetani, vitawatoa katika njia kuu. Kwa hiyo hapa tunapewa angalizo, anayetaka kusalimika afuate njia ya sawa ambayo ni alkitabu was sunna.
Wala asifuate vijia hivi vidogodogo, vitamtoa katika njia ya sawa. Na Bwana Mtume katika kulielewesha hili aliwahi kuwafahamisha masahaba kwa mchoro kabisa. Khatta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqima wa khatta min janibi hadha al-khatt khutata au khututa. Bwana Mtume aliwahi kuchora katika ardhi mstari hivi, alafu kwenye huu mstari akawa anatoa vistari vidogodogo, akasema hii ama huu mstari ulionyooka ndiyo njia ya Allah, na hivi vidogodogo hivi ni njia ya shaitan. Kwa hiyo fuateni hii njia kuu. Kisha akasoma hii aya, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Qala wa qad waddaha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi inakuja fima rawahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na Bwana Mtume alibainisha hili katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wal hadith akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa Ibn Hibban. قال أنا سمع عبد الله بن مسعود خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا، ونمتومي aliwahi kutuchorea mstari. Faqala, akasema hadha sabilullah, huu mstari ulionyooka ndio njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha akachora vistari vingine kutoka kwenye ule mstari ulionyooka kuliani na kushotoni. Thumma qala, kisha akasema wa hadhihi subul, na hivi ndio vijia vidogodogo. Ala kulli sabili minha shaytanun yad'u ilayhi, juu ya kila njia kuna shaytan anawaita watu. Yani watu wanatakiwa wapite hii njia ya Allah, lakini mashaitani wamekaa pembezoni mwa hii njia, wanawalingania watu wafuate njia zao, waache njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tala, kisha Bwana Mtume akasoma hii aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Huu ndio wasia wa Allah kwenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayeshikamana na kitabu na sunna ndiye atakaye salimika. Qala faman a'rada 'anil kitabi was sunna, yoyote atakayekipinga kitabu na sunna, tanaza'athu at-turuq al-mudallila wal bid'u al-muhdatha, hizi njia za upotevu zitamng'ang'ania na mambo ya kibid'a vile vile yatamvaa. Qala falasbabu allati addat ila dhuhuri albid'i tatalakhasu fi al-umuri at-taliya, sababu zilizopelekea kudhihiri kwa bid'a kwa mukhtasari ni hizi zifuatazo: aljahlu bi ahkami din, kuto kuitambua dini, kisha atafafanua moja baada ya nyingine. Ya pili, ittiba'ul hawa, kufuata matamanio. Ya tatu, at-ta'assubu lil-ara'i wal ashkhas, kuwa na taasub kwa rai fulani ama mtu fulani. Nyingine, atashabuhu bil kuffari wa taqliduhum, kujishabihisha na makafiri na kuwaiga. Sababu ngapi hizo? طيب قال ونتناول هذه الأسباب بشيء من التفصيل. Baada ya kuzitaja kwa mukhtasari, hebu tuchukue sababu moja moja tuibainishe. Al-awwal, sababu ya kwanza katika sababu za kudhihiri kwa bid'a, aljahlu bi ahkami din, ujinga katika kuzitambua hukumu za dini ni sababu kubwa inayopelekea bid'a kudhihiri na kushika kasi katika jamii ambayo wajinga wamekithiri na ndiyo viongozi. Qala kullama imtadda zaman wa ba'da an-nasu an athari risala, kila zama zinaposonga mbele na watu wakawa mbali na athari zile za utume, qalla al-ilmu wa fasha al-jahlu, ilmu inapungua na ujinga unaenea, unatapakaa. Kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam biqawli, kama alivyoeleza mtume aliposema, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi umri, atakayejaliwa maisha kidogo, muda ukasogea mbele, ataona ikhtilafu nyingi. Sasa hivi umma wa Kiislamu ni umma ambao yani inawezekana ikawa hatujakosea tutakaposema wajinga katika umma huu ni wengi zaidi kuliko wasomi, alaysa kadhalika? Jumlatan, kwa ilmu zote hapo, sawa iwe ni ilmu sharia au ilmu nyingine yoyote ambayo ni ilmu mubah au ni ilmu Halal. Kuna bwana mmoja aliwahi kumfuata msomi fulani, alikuwa kwenye darsa kama hivi anafundisha Sahih al-Bukhari. Yule bwana amehamasika, yani akaja kama vile anataka kumuumbua shekhe. Shekhe, wewe umekaa sasa hivi na watu hapa unawaambia sijui qala Rasulullah, qala Allah Ta'ala. Angalia wazungu wako mbali mpaka wamefika kwenye mwezi, wewe bado una Sahih al-Bukhari tu msikitini. Shekhe akamwambia mimi nina Sahih al-Bukhari, lakini wewe kwenye mwezi hujafika na kwenye Sahih al-Bukhari pia hupo. Alis kadhalika wewe umefika kwenye mwezi? Hujafika, na hapa kwetu pia hupo. Sasa nani ana nafuu? Sisi kwenye mwezi hatujafika, lakini tuko na Sahih al-Bukhari. Wewe kwenye Sahih al-Bukhari hupo na kwenye mwezi pia hujakanyaga. Na muadhamu almuslimin hakadha, yani sifir katika ilmu ya sharia na sifir katika ilmu nyingine, na wala watu hawaoni kwamba wamepungukiwa, yani maisha yanakwenda alhamdulillah. Madamu mtu maisha yake mazuri, biashara zake zinamuendea, anaona kuna haja gani sasa kusoma? Nasoma ili nipate nini? Yani watu wanahisi kusoma ni kutafuta maisha basi. Hapana, kusoma hakuishii katika kutafuta maisha. Tunatekeleza wajibu wa kidini, lakini kuna faida nyingine nyingi kupitia kujifunza. Kwa hiyo panapoenea ujinga, basi bid'a kudhihiri ni rahisi mno. Wa qawluhu, vile vile maneno yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Allah haichukui elimu kwa kuinyofoa kutoka kwenye vifua vya waja, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini ilmu Allah anaiondoa kwa kuwachukua wasomi. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka itafika wakati Allah hatomwacha msomi juu ya mgongo wa ardhi. Ikifika kipindi hiko, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachagua viongozi ambao ni majahil, viongozi ambao ni majahil. Fasuilu, wataulizwa viongozi hao, faaftau bighairi ilmin, watafutu pasi na elimu, fadhallu wa adallu, watapotea na wataipoteza vile vile jamii ambayo wanaisimamia. Na ruusan juhala ni mtu kukabidhiwa majukumu na wala hana ilmu, hana ujuzi na majukumu hayo. Inawezekana ni majukumu yanayohitajia ilmu ya sheria au ni majukumu ambayo hayahitaji ilmu ya sheria lakini yanahitaji ilmu nyingine. Sasa kupewa mtu jukumu la aina hii na haliwezi, hana sifa, ndiyo maana hii hadithi, ijapokuwa inamili sana katika masala ya kisheria, lakini inapanuka kuingia katika kila jukumu ambalo linahitajia elimu, maarifa, lakini akapewa mtu ambaye hana elimu hiyo, hana maarifa hayo. Na siku hizi tunaishi katika zama ambazo inawezekana watu wanajua fulani hafai, lakini maadamu kuna maslahi wanayapata kutoka kwa huyo fulani, wataendelea kumpigia upatu na kumtetea, ili mradi tu katika matumbo yao panajaa na panaingia chakula. Wanajua kabisa huyu hatufai, lakini madamu analinda maslahi yao watamtetea kwa nguvu zao zote, watafikia kusema pia chaguo la Mungu. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Qala fala yuqawamu albid'a illa au fala yuqawimu albid'a illa alilm walulama, hakuna ambaye ataweza kupambana na bid'a isipokuwa elimu na wenye elimu. فإذا فقد العلم والعلماء أتيحت الفرصة للبدع أن تظهر وتنتشر ولأهلها أن ينشطوا. Ilmu ikikosekana na maulama wakikosekana, itakuwa ni fursa sasa kwa bid'a kudhihiri na kuenea na watu wa bid'a kuchangamka kuzipambania na kuzieneza bid'a zao. Kwa hiyo ili bid'a zisambaratike, zidhoofike, ni lazima ilmu iendelee, tujifunze kwa kuhudhuria katika majalisul ilmi, ili mradi tu pabaki fia, kikundi cha wale ambao wana mwangaza wa kielimu, ili katika yale ambayo watayafanya iwe ni kupambana na mambo ya kizushi na mambo ya bid'a. Na watu wa bid'a ni watu ambao wana shubha kushinda maelezo. Pakikosekana ilmu wanaweza kukuchota kwa namna rahisi mno.
Inawezekana hawa miji yetu hawajafikia level hiyo, lakini ukiangalia asli ya bid'a palikuwa na watu ni wasomi, lakini wanaamua maksudi tu, Allah amewanyima taufiki, wakawa wanazitetea bid'a wanazozifanya tena kwa nguvu ya ajabu. Kwa hiyo kama mtu alikuwa sio madhubuti, ni rahisi sana kumyumbisha na kumtoa katika mstari wa sawa, ijapokuwa wazushi wa zama hizi ni kama vile hamna kitu, wamebaki tu wanajitangazia kwamba wao wataalamu wa elimu za ala, lakini utaalamu huo pia hawana. Tuliye kwenda hapa nyuma katika vijiji vya Kondoa, mtaniwie radhi kidogo watu wa Kondoa, kule ndo kuna watu wa bid'a ambao wanajifanya wao wataalamu wa lugha, wamebobea katika lugha, mikwara tu zile ni lugha za nahwul wadih, tena ni chini pia ya nahwul wadih. Lakini cha ajabu zaidi, yule ambaye anasema amebobea katika lugha, dakika 5 tumwambie aongee Kiarabu, wallahi hawezi. Anakungoja wewe useme sawa sawa, ukishasema ndo atafuta umekosea wapi. Na inawezekana asilione ile kosa au akaona kitu ni kosa na si kosa, lakini ni weupe kiuhalisia, ni weupe, ijapokuwa wako baadhi yao wachache, lakini jumhuri yao yani hamna kitu, ni sifa zile za zamani kwenye zile ilmu za Babu Majaa na Safina Tunaja, kwamba mtu ukishamaliza kitabu hicho basi wewe ndio faqihu zamanik, ndio msomi wa zama hizo. Kwa hiyo bado watu wanatembea na zile nyota za zamani, lakini kiuhalisia yani hamna kitu, ni peupe kabisa. Ashahid, lazima watu tujifunze ilmu ili katika yale ambayo tutayafanya ni kupambana na mambo ya kizushi na kupambana na mambo ya bid'a. Thaniyan, sababu ya pili, ittiba'ul hawa. Katika sababu za kudhihiri bid'a ni kufuata matamanio. Qala man a'rada 'anil kitabi was sunna ittaba'a hawa, yoyote ambaye atapingana na kitabu na sunna atafuata matamanio yake. Matamanio yake itakuwa ndiyo dini yake, anachosikia kukifanya ndo hicho hicho, na ataangalia kila namna ya kukitetea ili mradi kionekane sahihi. Na ahlul ilmi wanatuambia ihdhar minan nasi sinfaini, hapa duniani kuwa na tahadhari na aina mbili ya watu. Sahibu hawa fatanahu hawa, wa sahibu dunya a'mathu dunya. Wa kwanza ni yule mtu anayefuata matamanio mpaka amefitinishwa na matamanio yake, huyu kuwa naye mbali. Wa pili ni sahibu dunia, ni mtu wa dunia, a'mathu dunya, ambaye dunia imemjaa mpaka imempofusha, hasikii haoni, yeye ni dunia. Jamaa malan wa addada la yubali min alhalali au min alharam. Ukikaa na mtu huyu wallahi atakuathiri, wallahi atakuathiri. Na ndivyo utaratibu ulivyo, yani yule unayelazimiana naye ndiye atakayekuchagulia tabia zako, na wewe mwenyewe utajiona uko sawa kabisa. Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye dunia imejaa katika moyo wake, huyu atakushughulisha na wewe uwe mtu wa dunia 100%. Ndio maana mmoja katika wasomi anasema, kipindi sana mimi nilikuwa nasuhubiana na matajiri, naona nguo zao nzuri kuliko nguo zangu, wanyama wanaowatumia wakati huo, wanyama kina farasi na wengine ni wazuri kuliko ninaotumia mimi, nikawa napata tabu sana katika maisha. Lakini nilipokaa na maskini nikajiona mimi niko fresh tu. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukitaka raha ya maisha usiangalie wale waliokutangulia, angalia wale ulio watangulia. Kipimo tu cha maisha, ili usipate stresi, msongo wa mawazo, sababu hakuna anayekufa akiwa ashamaliza kila kitu, hayupo huyo. Kila mtu ana mipango na kila mtu ataondoka mipango yake haijesha. Kwa hiyo kikubwa ni kujitahidi katika kujenga ad-daru al-akhirah, nyumba ya akhirah. Ala kullin, man a'rada anil kitabi wa sunna ittaba hawa, yoyote ambaye atakiacha kitabu na ataiacha sunna Huyu Mungu wake itakuwa ni matamanio yake. Kama qala ta'ala, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, ikiwa hawatokuitikia katika dawa yako tambua kwamba kinachowazuia ni matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani ambaye amepotea kushinda yule ambaye anafuata matamanio pasi na uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anayo matamanio, lakini matamanio yake na hawa yake inatakiwa iendane na kile kilichopo kwenye sheria. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wa qala ta'ala, fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, unamtambua kwa kumuona yule ambaye amefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah akampotosha juu ya elimu alionayo. Yani pamoja na ilmu, madamu ameacha ilmu akafuata hawa, Allah akampotosha. Au adallahu Allahu ala ilmin, Allah animpotosha akijua kwamba huyu ni wakupotea. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, akaweka hatamu juu ya masikio yake na moyo wake. Moyo umefungwa, ikapigwa hatamu kwamba hapaingii kitu hapo. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akaweka utandu kwenye macho yake, hawezi kuiona haki. Faman yahdihi min ba'di llah, huyu nani ambaye atamuongoza baada ya Allah, ile hali Allah ashamwekea vizingiti namna hii? Hayupo. Qala wal bid'u inma hiya nasijul hawa almuttaba', na siku zote bid'a kiuhalisia ni chimbuko la yale matamanio yanayofuatwa. Panapofuatwa matamanio, basi bid'a inakuja pale. Ukiacha kitabu na sunna, utafuata matamanio yako na kile ambacho utakiona ndio sawa ndicho ambacho utakifanya, na hapa tayari utakuwa ushafungua mlango kwa ajili ya kufanya mambo ya kizushi na mambo ya bid'a. Ndio maana watu wa bid'a, kwenye bid'a nyingi unapowauliza kwa nini mnafanya hivi, wao wanasema tu hatuoni ubaya wa kufanya hivi, hatuoni ubaya wa kufanya hivi, hatuoni ubaya. Sio dalili jamani. Unapolifanya jambo kama ibada lazima pawe na qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ukitumia kwani kuna ubaya gani, hiyo ndio inaitwa ittiba'ul hawa. Umefuata tu matamanio, nafsi inakwambia fanya, ukafanya. Leo angalia wanaosoma talakini makaburini wale, ukiwauliza kwa nini, watakwambia kwani kuna ubaya gani? Jamani, wacheni ugumu katika dini. Haya, watu wakiingia kwenye tatu, jawabu ndio hilo hilo. Kwenye 40, jawabu ndio hilo hilo. Kwa hiyo matamanio yanapotamalaki, basi bid'a inakuwa imeshafunguliwa mlango. Na sisi tunatakiwa tusipate tabu, kwa sababu tuna kitabu na sunna. Kilichopo ndio chetu, ambacho hakipo hicho hakituhusu. Hata kama akili zitaona kwamba mbona hili swala linafaa, lakini madamu halina dalili, hilo halituhusu sisi Waislamu. Sababu ya tatu, at-taassubu lil-ara'i war-rijal, kuwa na taassub, kushikamana na rai za watu fulani au miono ya watu fulani, haijalishi rai hizo ziko sawa ama haziko sawa. Kuna mtu yeye kwamba mimi akisema fulani ndio kasema, kapatia nitamfuata, kakosea mimi huyu ndio wangu. Qala at-ta'assubu li-ara'i war-rijali yahulu baina al-mar'i wa ittiba'i ad-dalili wa ma'rifati al-haq, kuwa na taassub kwa rai za mtu fulani au watu fulani ni kizuizi baina ya mtu na kuifuata haki na kuitambua haki. Qala ta'ala, Allah anasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. Makuraishi hawa makafiri wanapoambiwa jamani, fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah, fuateni Qur'an, qalu, wao wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, ay ma wajadna alayhi abaana, tunachofuata ni kile kile walichokuwa wanakifanya babu zetu na wazee wetu. Allah anasema hata kama wazee wenu walikuwa hawatambui, mtaendelea kufuata. Na ndiyo maana yake hoja zimewafikia nyinyi, msiangalie kwamba baba alikuwa anafanya hivi, fulani alikuwa anafanya hivi. Hapana, inawezekana huyo fulani ana udhuru, hakulijua hili ambalo wewe unalijua. Usiseme hivi ndivyo mzee alikuwa anafanya, hivi ndivyo jamii yetu inavyofanya, hivi ndivyo kina fulani wanavyofanya. Hapana, kama imeafikiana na dalili, he wallah 100%. Lakini kama inapingana na dalili, unachotakiwa kufuata ni dalili, wala sio kile kilichokuwa kinafanywa na wazee. Na hizi ni katika hoja za watu ambao hawana hoja. Kwa nini unafanya hivi?
Mbona baba pia alikuwa anafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Sisi ndio tunavyofanya. Kwa nini unafanya hivi? Wazee wetu walikuwa wanafanya hivi. La, panatakiwa pawepo na dalili. Kama mzee wako alikuwa anakwenda kwa mujibu wa dalili, si vibaya ukasema namfuata mzee wangu kwa sababu alikuwa anafanya hivi. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Nafuata mila za wazee wangu hawa kina Ibrahim kina Yaqub, hawa hawakuwa washirikina, walichokuwa wanakifanya ni sawa na mimi nawaiga kwa sababu walikuwa kwenye haki. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Kwa kama mapito ya wazee yalikuwa ya sawa, nawe pita, lakini kama hayakuwa ya sawa achana nayo. Qala wa hadha huwa sha'nu almuta'assibin alyawma min ba'd atba'i almadhahibi was-sufiyya walquburiyina. Na hivi ndivyo ilivyo hali ya wale ambao wanakuwa na taasub katika zama hizi, wafuasi wa madhehebu, masufi, watu wenye kuabudu makaburi. Idha duu ila ittiba'i alkitabi wa sunna, wanapolinganiwa katika kufuata kitabu na sunna, wanabdhi ma hum alayhi mimma yukhalifuhuma, na kuachana na yale ambayo yanapingana na kitabu na sunna, ihtajju bimadhahibihim wa mashayikhihim wa abaihim wa ajdadihim, hoja zao zinakuwa kwamba hii ndiyo kauli ya madhehebu, hivi ndivyo walivyosema mashekhe wetu, hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya wazee wetu. Haya ni majibu ya watu wa bid'a kwamba hii ndiyo kauli ya madhehebu bana. Kauli ya madhehebu itakuwa sawa kama itafikiana na kitabu na sunna, lakini kama itakhalifiana na kitabu na sunna, kauli ya madhehebu inawekwa pembeni, tunarudi katika asli ambayo ni kitabu na sunna. Na madhehebu haya yanatumika kama rejea tu katika kuifahamu Qur'an na kuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Madhehebu yenyewe sio makusudio. Madhehebu yenyewe sio makusudio. Madhehebu ni njia ya kutufikisha kwenye makusudio. Na mara nyingine watu hufanya makusudi kuiacha dalili iliyo wazi kisa madhehebu, na inawezekana pia madhehebu hayo hajaelewa, ikawa ni sababu ya yeye kupotea na kuwapoteza wengine. Au wengine husema hii ndio kauli ya shekhe, shekhe kasema, Shekhe kasema, shekhe aseme, lakini ikibainika kwamba shekhe alichokisema ni kinyume na Al-Qur'an, ni kinyume na sunna, hapa tutamwambia shekhe, barakallahu fika, Allah kulipe kwa jitihada yako, lakini hiki ulichokisema ni tofauti na kitabu na sunna. Na ndio maana mashekhe zetu kwao haikuwa aibu kurudi nyuma pale watakapobaini kwamba wamekwenda tofauti na kitabu na sunna. Ndio maana kuna kauli mashuhuri inasema, arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatili radhila. Kurudi kwenye haki ni fadhila na kung'ang'ania batili ni ujinga. Yani kwa dhamini nishasema, siwezi kuwa kigeugeu. Jana nilisema hivi na leo nasema hivi. Kama jana ulikosea, leo ukaja kubaini kwamba jana ulikosea, tengua lile la jana, wala hii si aibu. Hata wanachuoni wakubwa kuna baadhi ya masaili wana kauli zaidi ya moja. Leo anasema hivi, kesho dalili imemfikia anasema jamani, ile ya jana tengueni, sahihi ni 1 2 3 4 5 hakadha. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Unaweza ukasema jambo kwa dalili ulionayo, baadaye ukabaini kwamba hiyo dalili umeielewa sivyo. Kuweka sawa kile ulichokikosea, hii si aibu. Alimamu Shafi'i katika madhehebu yake ana kauli za zamani na ana kauli mpya. Kuna fatawa alizitoa, baadaye akaja kubaini kwamba huenda yenye nguvu ni tofauti na ile niliyosema mwanzo, anasema kauli nyingine. Kwa hiyo shekhe atakuwa anafatwa pale ambapo kauli yake itakuwa imeafikiana na kitabu na sunna. Ikipingana na hii misingi miwili, kauli hiyo tunamrudishia mwenyewe. Na wanachuoni wakubwa wakiwemo wale wa madhehebu manne ya kifiqhi wameyaeleza haya bayana kabisa kwamba kauli zangu zikikhtalifiana na Qur'an na Sunna niachieni mwenyewe, chukueni Qur'ani na Sunna. Bali wengine wamesema si halali kwa yoyote Kuchukua kauli yangu kama hajui nimeegemea wapi. Na Alimamu Shafi'i ambaye tumemfanya kuwa ndio kivuli cha kukimbilia katika hii miji yetu, anasema mkiona kuna hadithi alafu mimi nimeiacha hiyo hadithi nikatoa rai nyingine tofauti na hadithi, tambueni kwamba wakati huo sikuwa na akili timamu. Rabi'an, sababu ya nne, atashabbuhu bilkuffari, ni kujishabihisha na makafiri. Kwa sababu imebaki hii ndio ambayo tunamalizia, pamoja na kuwa muda umesonga kidogo, lakini naomba mniwie radhi tuisome angalau kwa haraka haraka ili tufike mwisho wa huu mlango. Rabi'an wa akhiran, sababu ya nne na ya mwisho, qala wa huwa min ashaddi ma yuqi'u fil bid'a, na ni katika sababu kubwa zinazowaingiza watu kwenye bid'a ambayo ni atashabuhu bil kufari, kujishabihisha na makafiri. Huu ni umma wa copy and paste. Wakivaa nisfu saq na sisi tutavaa, wakivaa milegezo na sisi tunavaa, wakiacha nywele timtimu na sisi tunaacha, wala hatujui kwa nini wamefanya na kwa sababu gani, ili mradi tu wamefanya, tunawaona wao ndio umma uliotangulia na sisi tunaiga. Kuna shekhe mmoja anasema mkisikia wazungu wanasifiwa kwamba kuna wasomi, sijui kuna watu wamefanya moja mbili tatu, sio hawa wanaonyoa viduku, sio hawa wanaovaa milegezo, sio hawa ambao wanatetea ushoga na vitu vingine. Ile ni jamii nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kama tunataka kuiga, wako watu kule wastaarabu, kwa nini tunaiga hawa watembea barabarani? Kama kweli tunataka kuiga, tuige yale mengine mazuri walionayo, tusiige haya mabaya ambayo hayafai katika jamii zetu. Qala wa huwa min ashaddi ma yuqi'u fil bid'a atashabbuh bil kuffar, ni katika mambo makubwa yanayoingiza umma katika bid'a, kama fi hadithi Abi Waqid al-Laythi, kama ilivyo katika hadithi ya Abu Waqid qala kharajna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila Hunain, tulitoka na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuelekea Hunain. Wa nahnu hudathau ahdin bikufrin, na sisi si wa zamani sana tangu tutoke kwenye ukafiri. Walilmushrikina sidratun yakufuna indaha, wakati huo washirikina walikuwa na mkunazi, wanakaa itikafu kwenye huo mkunazi wakifanya maombi na matambiko mbalimbali. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanatundika silaha zao kwenye huo mkunazi, labda wakitarajia baraka. Yuqalu laha dhatu anwat, ulikuwa unaitwa dhatu anwat. Famararna bisidratin, tukapita kwenye mkunazi. Faqulna, tukasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, nasi tutafutie mkunazi ambao tutafanya matambiko, tutatundika silaha zetu kama wanavyofanya hawa jamaa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahu akbar, innaha sanan qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israila li Musa, hakika hizi ni njia na mnataka kuwaiga makafiri. Wallahi mlioyasema yanafanana na yale yaliyosemwa na Banu Israil kumwambia Nabiyullah Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Banu Israil walimwambia Musa, hebu tutafutie na sisi kijimungu kama ambavyo hawa wenzetu si wana kijimungu, wanakiona, wanakishika, wanakisafisha, na sisi tutafutie kimungu chetu. Hawa walikuwa bado hawajaiva katika tauhid. Akamwambia innakum qaumun tajhalun, ninyi bado wajinga, hamjajua tauhidi na dini vizuri. Qala la tarkabunna sanana man qablakum, wallahi kwa namna hii nyinyi kweli mtafuata mienendo ya wale waliotangulia ama waliowatangulia alyahudu wan nasara. Kwa hiyo kujishabihisha na mayahudi na manasara au makafiri kwa ujumla ni miongoni mwa sababu kubwa za kupotea na kuingia mambo ya kizushi katika Uislamu. Na mpaka leo angalia mambo mingi tunayafanya katika Uislamu si ya kwetu, tumeyaiga kutoka kwa Mayahudi na kwa Manasara. Mfano kusherehekea tarehe ya kuzaliwa, yani kwa Uislamu limekuwa jambo la kawaida, na huu sio utaratibu wetu jamani. Sisi hatuna kusherehekea siku ya kuzaliwa, hili halipo. Lakini pia kuvaa nguo nyeusi kwenye msiba, haya ni mambo ya Mayahudi, si mambo ya Waislamu. Wa ghairu dhalika, na mambo mengine mbali mbali.
ففي هذا الحديث أن التشبه بالكفار هو الذي حمل بني إسرائيل وبعض أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام أن يطلبوا هذا الطلب القبيح. Katika hii hadithi tunabainishiwa kwamba kujishabihisha na makafiri ndio jambo ambalo lilipelekea Banu Israil pamoja na baadhi ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kuomba haya maombi mabaya. Wa huwa an yaj'ala lahum aliha ya'budunaha wa yatabarakuna biha min dunillah. Maombi gani? Watafutiwe Mungu ambaye watakuwa wanamwabudu, wanaomba kwake baraka kinyume na Allah. Qala wa hadha huwa nafsu alwaqi'i alyawm, na hiki ndicho kinachotokea zama hizi. Kivipi? Qala fa inna ghaliba an-nas min almuslimina qalladu al-kuffara fi amali al-bid'a wa shirkiyat. Aghlabu ya Waislamu, wengi katika Waislamu wamewaiga makafiri katika mambo ya kizushi na mambo ya kishirikina, ka a'yad al-mawalid, kama vile kusherehekea mazawa, kuzaliwa, birthday, wa iqamatu al-ayami wal asabi' li a'mali al-mukhassasa, na kuwa na vitu mahsusi ambavyo vinafanywa labda kwa baada ya wiki fulani au masiku fulani. Qala wal ihtifalu bil munasabati ad-diniya wa dhikriyat, na kama vile kusherehekea minasaba mbalimbali ya kidini na kumbukumbu za mambo mbalimbali. Unaambiwa leo sijui ni siku ya kitu fulani, mwezi ujao tarehe fulani ni siku ya kitu fulani. Katika dini hamna haya mambo. Qala wa iqamatu at-tamathil wan nusab at-tidhkariyya, na kutengeneza mara nyingine mpaka masanamu ya kumbukumbu. Wa iqamatu al-maatim, na kufanya matanga. Wa bid'u al-janaiz wal binaa ala al-qubur, na kama vile bid'a za kwenye mazishi pamoja na bid'a za kujengea makaburi, wa ghairi dhalika, na bid'a nyingine mbalimbali. Hizi asili yake ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Waislamu hatujengei makaburi, tumeiga kwa wale ambao si Waislamu. Na Bwana Mtume alilipiga hili marufuku na akawaamrisha masahaba wakavunje vunje makaburi ambayo yamejengewa. Na ukija kwenye mambo ya mazishi, Allahul musta'an wa alayhi at-tuklan, yani yametawaliwa mno na mambo ya kiada kuliko utaratibu wa kiibada. Mtu tu anapofariki basi unakuta bid'a zinapamba moto kuliko yale maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mara nyingine hata kama katika familia yupo anayeitambua sunna, anajikuta anagharibiwa na ule msiba unatekwa. Alayhi kadhalika. Kuna bwana mmoja, tukimalizia, aliwahi kufiwa na ndugu yake hapa Arusha, ndugu yake kabisa toka ntoke. Alipofariki akaanza mchakato wa mazishi, ikatoka simu huko nyumbani, mji wa jirani. Baada ya kuwa amepata taarifa mtoto wao kafariki, wakampigia mtoto wao mwingine ambaye ndio huyo kaka yake marehemu. Haya, mchakato wa mazishi ukoje? Wakamwambia ndio tunaendelea na mchakato, tutazika wakati fulani. Mnazikia wapi? Tutazika huko kwa Arusha alipokufa. Baba akasema, nani kasema? Sheria ndio imesema baba, tunatakiwa tumzike hapa hapa alipokufa. Akamwambia huyo mwanawe, mtoto wangu huyo unayetaka kumzika au wako wewe? Wakati anaumwa ilikuwa simu kila saa, anaendeleaje, dawa. Kule wazee ni simu tu, wanaishi na simu. Lakini amekufa sasa ndo anatafutwa baba wa mtoto. Mtoto wa nani huyo? Mtoto wako baba. Haya, kama wangu naomba uniletee. Ukitaka kuzika huko huko Arusha, zaa wako na wewe uje uzike wapi? Uje uzike Arusha. Sasa hizi ni bid'a ambazo kweli zimeshtadi, hizi za kusafirisha mili hii. Yaani utafikiri huko anakokwenda kuzikwa ndio karibu na ardhul mahshar. Mtu anakufa Arusha, watu wako tayari kuingia gharama, wamtie kwenye kosta wapeleke kama ni Singida, kama ni Dodoma, kama ni Tanga, kama ni wapi. Na kuna baadhi ya miji imekuwa mashuhuri kwamba mtu wa mji fulani akifariki mji tofauti na mji wake, basi ni kama vile jumhuri ishafikiana kwamba lazima atatiwa kwenye gari. Sisi wenyewe tuna hatihati, Allah tunusuru. Ndio maana kila siku tunatoa wasia huo maneno, tukiwatangulia, jamani, hili linawahusu.
Fukieni, kama watang'ang'ania watakuja kutoa kwenye nini? Kwenye kaburi barabara. Na kila mmoja anatakiwa wasia huu auache, kwa sababu wengi wetu hapa ambao si wazawa tumetoka miji hiyo hiyo ambayo wanapenda mili kushinda maelezo. Ukifa tu wanang'ang'ania, twataka mwili wetu, twataka mwili wetu. Na hata kama uwezo wao wa kiuchumi sio mzuri, sijui hela wapatapi za kusafirisha maiti. Gari itakodishwa na bodi itakwenda. Huu si utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muislamu anazikwa pale alipofariki, madamu tu wa kumzika wapo katika ndugu zake katika iman. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo tutaendelea na kipengele kinachofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.